Shalom, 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 watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana. Leo hii nataka niseme na watu ambao wako wanataka kujifunza jambo moja kubwa sana. Kuna watu wengi wananiuliza kwa nini watu wengi wanatumia nguvu za Mungu, kwa lugha nyingine upako. Unajua kila mmoja ana wito wake ambao Mungu amemwitia. Kila mmoja ana maono yake Mungu aliyomwitia. Na siku zote ukisoma ile Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na tena ni magumu. Kwa hiyo kumbe kuna jambo la kumuita Mungu. Kwa sasa kuna baadhi ya wachungaji leo hii wanaona vile ambavyo watumishi wa Mungu wanafanyikiwa, wanaanza kuonea wivu, wanaanza kusema madhabahuni. Tumekuwa na desturi ya kugeuza madhabahu kuwa sehemu ya mipasho, kuwasema watumishi wengine wa Mungu. Nilisema kitu kimoja ambapo ni kizuri sana. Ukiona mwenzako anainuliwa, ni bora vyema umfuate, mueleze kwamba anatumia njia gani ili na wewe uweze kuitumia. Unajua kuna njia nzuri sana. Na wewe nimekuja kwenye madhabahu ya mitandao, nimeamua kusema na nyinyi watumishi wa Mungu, kwa sababu watu wanasema madhabahu ni mimi ambaye Mungu yuko ndani yangu ndo anayenitumia. Kwa hiyo mimi nataka niseme na wewe leo hii ambao unanifuatilia leo hii, ni sehemu ambayo ninataka kusema na nyinyi ili uweze kuelewa na muweze kupona. Nguvu ya Mungu, Mungu anaweza kumtumia mtu yote ambaye atakuwa tayari. Ukisoma katika Marko 16 ile mstari wa 15 anakuambia hivi, enendeni ulimwenguni kote, nani watakaoamini watabatizwa, wasioamini watahukumiwa. Umeelewa? Ukisoma mbele pale anakuambia na ishara hizi zitaambatana na nyinyi ambao waaminio, kwamba ishara hizi zitaambatana na nyinyi ambao waaminio. Kwa kumbe sisi ambao tunaamini na nguvu ya Mungu ambayo tunatembea nayo na upako huu, sisi ambao wale tunaoamini. Kwa wewe ambao uamini, nguvu hii ya Mungu huwezi kuipata. Ndio maana watu wengi unakuta wanasema mambo mengi sana, wanaanza kusema Freemasonic sijui. Jamani, Freemason ni nini? Ni wao ndio wanaweza kuponya? Nuru na giza haviwezi kuchangamana. Umeelewa? Haiwezekani mtu mwenye majini akalitia jina la Yesu hata siku moja. Mtu mwenye mapepo akalitia jina la Yesu hata siku moja. Kwa sababu ni sawa na mtu ambaye leo hii yaani unaenda kujitwika kwenye moto, ni ngumu sana. Kwa hiyo tafuteni sana nguvu ya Mungu, tafuteni karama za Roho Mtakatifu. Ukisoma ile waraka wa Korinto wa kwanza 14, mstari sura ile ya 14 mstari wa kwanza, umeelewa? Takieni karama za Roho Mtakatifu na kazi ya pale, na ikiwemo na unabii. Mtu akikwambia unabii haupo, ujue ni mwendawazimu, ana matatizo, unaelewa? Na kapagawa. Unabii upo. Mungu akiondoa unabii, maana tena siku ya mwisho imefika. Ukiangalia Paulo mwenyewe alitokewa na nabii akamwambia usiende huko, maana tazama na kuinda watu wanataka kuua. Umeelewa? Huyu nabii katoka wapi wakati nani? Si unasema hakuna nabii? Katoka wapi huyu nabii? Umeelewa? Wale ambao waliokusanywa wakina nani Stefano, mmoja wapo alikuwa nabii ndani. Kwa hiyo huduma ya kinabii ipo na ipo katika huduma zile tano ambazo Yesu Kristo ndio anasimamia. Umeelewa? Tatizo ni uelewa wa watu, na kila mmoja ana mafuno yake. Kuna mtu mwingine ananiambia sasa, kwa nini manabii wanatumia vitambaa, wanatumia mafuta? Umeelewa? Paulo mwenyewe alitumia kitambaa. Umeelewa? Yaani Elisha, yes, Elisha alitumia chumvi. Sorry, ni Elisha alitumia chumvi. Umeelewa? Kipindi pale mji ambao ulikuwa umezaa mapooza, alienda akatumia pale chumvi. Isoma ile Wafalme wa Pili sura ile ya kuanzia sura ile ya 3 utaisoma pale. Baada ya Elia kupaa akamwachia vazi, akavuka mto Yordan, akafika ng'ambo ya mto Yordan, akakutana na kijiji ambao kinazaa mapooza. Kwa hiyo angalieni jamani, watu sasa hivi wamekuwa wavivu, wamekuwa mnakula sana, mtumii muombi, hamfungi, bali mnakakaa tu maneno. Nasema mimi mchungaji wa sio miaka kibao. Sawa, miaka kibao. Unaweza kuja mtu leo hii akampokea Yesu na akaendelea kutenda miujiza. Maana Biblia inasema kwa wale ambao wamwaminio.
Kama hujamwamini Yesu utapataje muujiza? Muujiza upo na Mungu anaweza kukutendea muujiza. Tena Mungu anatenda muujiza katikati ya watu ili jina lake litukuzwe. Sasa kama Mungu akutumii, ujue una matatizo. Tubu dhambi zako, kaa chini, tumia vizuri huduma yako. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe channel yangu, endelea kunifuatilia. Mungu akubariki sana. Nimetumia hii iweze kusema na nyinyi, na nimeamua kusema na nimeamua kuwafundisha muelewe nguvu ya Mungu ipo. Na hata wewe unanisikiliza, ukitaka nguvu ya Mungu, ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi, funga sana. Neno, soma sana neno la Mungu, lijaze ndani. Likijaa ndani, wewe mguse mtu yote, utashangaa muujiza unatokea. Sio paka nabii akuombee. Sio paka mchungaji akuombee. Sio mtume paka akuombee. Hata wewe mwenyewe unaweza kujiombea ukiwa nyumbani. Lakini kuna watu wengine wamejaa imani kwamba lazima nabii aniombee, lazima mtume aniombee, lazima sijui nani aniombee. Hata wewe unaweza ukiwa nyumbani ukiamini tu muujiza unatokea. Maana Biblia imesema mtaweka mikono kwa wagonjwa na watafanya watapata afya. Umeelewa? Ugonjwa ukiwepo wewe mwenyewe ukiwa kitandani, amini afu mwambie Mungu niponye. Barikiwe sana.